Sasa ndo naona naelekea hapo, like so, sijakuwa that much in politics before.
Oh, okay.
So like time kama hii sasa ndo naweza saa come up na msimamo niseme, no, if I'm going to die with Kalonzo, is Kalonzo and is Kalonzo. It doesn't matter ingie Huda, tunaingia na yeye.
Kama ni mbaya ama ni nini, yes, unahama kuhama na yeye.
Yeah, akiongea na Ruto niko hapo.
Unaanza kusupport Ruto.
Yeah, juu nimesema ni Kalonzo, sasa ni Kalonzo, so maybe sahi.
Over from you.
So like doesn't mean like ukiingia tu kwa politics, tuseme tu umeingia kwa politics then ukakuwa so popular all of a sudden. Tuseme like now Sifuna, so tuseme tu kukua tu na like hiyo huge number, like hii inaweza kupea everything, si ndio?
So okay, one thing you should understand in politics. Politics is about who speaks too much and whose conversation is being listened to at that moment.
Who speaks too much
Okay? Hakupewa hiyo kiti. Ile time alikuwa CS, people are like, "Okay, you guy, you are not doing your job."
Akatolewa.
Akatolewa. Then akaingia kwa board ya barabara, kujenga barabara, wasa akasema is a no or and no.
It's not qualified. She, oh, she's
She doesn't have any qualification, ana any degree, ana masomo yake, hata tukiangalia masomo yake maybe Hello, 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 good people.
haifiki.
This is Gideon's Take in 20 minutes and I am Gideon and it's Joe.
And this is GT20 Extended episode 31.
Yes, welcome back. Na kwenye hamja subscribe manze, tuendelee kusubscribe, content ni mingi na niko sure haiwezi bo.
Yeah. By the way, tumewapea ka break ya kuwakumbusha.
Eh, wakaenda.
Tulikuwa tumewapea break kidogo, but now we are back. Then
Muendelee kuclick manze, tuone venye maneno itaenda. Otherwise leo nataka tuwapee mshene, kuwapea. Tunachanganya politics na vitu zote zenye Back to back.
mshene back to back. Yeah.
There is a very fascinating issue yenye naona ina trend. Whereby there is this guy mwenye anakuwa ni kama socialite kwa clubs and is a man.
Ni socialite. Okay.
Before we go to that man, sahi, can you take a job as a socialite?
So, socialite, no.
Why?
Okay, to be a socialite by the way, it takes a lot because first nafaa kuwa ukuwe una ile social anxiety, of which to me it will take some time.
So do you mean uko na social anxiety?
Hey, inakuwa nayo, si uongo, na social anxiety nakuwa nayo.
How?
Unapata like kuna vitu utataka kufanya kwa social, like mali kuna watu wengi, so, you see, like yeah, so
I don't know. Because to be
to be a socialite
to be or not to be something, it does not take a lot. Just takes your wewe kuamua tu.
yeah. Okay, yeah, kuna kuamua.
Okay, let us assume so you have enough followership, eh?
Okay.
Then unaweza convince people to watch what you're doing. Ama yenye inavutia, which makes people to just want to watch your moves.
To watch me. Okay, wanataka kuniona.
Yeah, yes, they want to see what you're going to do next.
Okay.
Would you prefer to be a socialite? Okay, not as a, like a socialite, a man, not a
Not, yeah, not a girl, but for a man.
Yes, for you to push brands ama kupush maybe just things zenye zinaweza kupea.
You know, si kitu inakuja ati yo imekuja tu one day umepata tu, ushatoka nje, ushakuwa socialite, usha create account, isha boom.
Okay,
No.
according to you, what do you think a socialite can be?
Socialite bana, it takes like lazima tu ukuwe kuna mahali ulianzia. Unaona like kuna tu place ulianzia.
Okay, no, no, no. No, wait, according to you, would define socialite.
Socialite.
Socialite man.
Socialite man, mi naweza mweka in this class. That guy must be popular.
Okay.
Like some msitu ako na life at least ina make sense. Ina make sense like mtu at least amejieka, let me say that, like amejieka tu fiti.
Makes sense how? Okay.
Yeah.
Okay, for me first, talking about socialites, I think a socialite man, ama a socialite ni mtu mwenye tu is out there in the open. You can understand.
Open, just open.
Like simply, unajua, okay, you can see there are scientists, there are doctors, kuna nini waimbaji, artists, kuna wase wanatoa mapoem, hiyo mapoets na everything.
Yeah. Poetic.
Then there is that socialite. Socialite msee mwenye when you appear, people just like to associate with you. You're not a musician, you're not an artist.
Oh, okay.
Ni kama Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
The forex guy.
Yes.
So Kenya Prince anaweza mtama as a socialite.
For me, I would put him in that class. Like, okay, where would you put him? Because for me, I would put him in as a socialite because besides how he tells us he does forex and we do not see a lot about what he does.
The exact forex juu.
Yes, ni yule mzee anataka when akienda mahali kwa wasee wengi anataka ku excite.
Yeah, ananunua pombe, ananawa mikono.
Yes, then unapata when you find him in a group of women, he just ama when he is moving around, he's either with his woman ama iko is around women. So ni kama like you're putting yourself as a socialite. Okay, how do I put it?
Socialite, okay. Someone mwenye watu sawa watahitaji kuinteract na.
Yani unajiweka tu like msee mwenye unataka tu just to impress people every now and then, kufanya wasee tu wakusifu, wakumake feel important. You can understand. Ni kama leo Amber Ray aende kwa club, then there is now no one who is vibing to her moves.
Oh, yeah, ita feel weird, ndio?
Like ile tena anawekewa ngoma anatingika kwa like the men are people are like, okay, let me just take just like another normal person.
It's just no, if I yes. Okay, hata iwezi. Okay, yenyewe hapo yenyewe kuna socialite. Yeah. So no, so must first lazima ukuwe at least uko popular.
How would you?
Many, many people know you.
Yes, lazima ukuwe unajulikana.
Socialite, so you must have that light. Lazima ukuwe na hiyo light. Juu huwezi niambia tu okay, juu uko popular ni kama nani nani alikuwa hapo.
You have to be out there, like lazima ukuwe out there, people know you like.
Yeah. Uko na hiyo kitu watu wanataka like kuona from you.
Yes, ukisema unaenda kwa kilabu fulani this weekend, ama kama let us say if you are unakaanga, yani unapatikananga kwa that certain club, many women ama men come to that club just specifically because they know you are there. You are not an entertainer, wewe si mwimbaji, si nini, but just because you are there, people just want to be there because you are there.
Juu just tu uko hapo, eh. Yeah, associate na wewe, si ndio? Okay.
You understand?
I get the sense.
So there is this guy mwenye anaitwa Ciggie Johnson. I don't know whether I'm sounding his name correctly.
Ciggie Johnson amesema amefanya nini?
Sijui ni Singi ama ni Shigi ama ni whatever.
Shigi. Oh, ni Shigi, ni Shigi.
I don't know.
Nakumbuka kama hiyo hadi ya nini ya Kigosho. So Kigosho inakuwa CEO. So ni huwezi sema Kigosho. So
We don't know whether his name, the Sigi ni Kikuyu name ama ni just a mainstream name.
Shigi, I don't know.
But now let us go with Ciggie Johnson. Eh? Okay.
Oh, yeah, okay.
So he goes to Obina Show and now he's talking about how when you find a clique of women, there's only one that woman who spoils for the others. Sama mwenye agwadi anapeana directions.
Mwenye amejaa kiburi.
That's a very odd joke yenye nakuweka, like when you meet two women and you want to talk to the pretty one, usiende ile the pretty one,
Wow.
attack the other one first ndio umeneutralize.
Neutralize that. Yeah, okay.
Okay, not attacking, usiende kupiga mtu mwenyewe. Approach
Approach her first.
mwenye ako otherwise, una understand?
Okay.
Mwenye hajabarikiwa sana.
Okay.
Talk to her, give her attention, make her feel nice.
Na si unataka.
Then in the midst, wewe cheza kadi za kumweke kando kidogo.
Cheza kadi zako. Okay.
Then now you can go out for the prize.
No, try to kufafanua now this your job.
You see, like when you are in a clique of, when you find a clique of women, there's always that one mwenye si ni kama venye unasikianga in a group of men kuna ule jamaa anaambianga enda unichukulie jacket kwa gari, wewe msee enda uitishe maji.
Oh, yeah. And ufanye nini like okay.
Yes. Kama ile joke ingine inasemekana when you are marrying nini dem mwenye when you go to Shago Christmas, hata ambiwa oshe matumbo. Yeye ndiye katakata kachumbari.
Oh, ati osha matumbo. Oh, okay.
Yeye kwa matumbo ndiye anaambiwa enda wewe. Nani atatosha matumbo? You have a target.
Okay. Oh, yeah.
Ah, kwa wenye wanaoshanga matumbo sisemi ni vibaya.
Hey.
Ni matumbo yo.
Yeah, ya matumbo utakosa kukula juu sasa.
Matumbo yosho.
Unataka wenye wanaosha matumbo.
Matumbo yosho bana, si ati yachiwe tu yule mtu mmoja mwenye ndiye ako busy kila time.
Ama mwenye anakaa kuosha matumbo.
Yes. Yes. Ni hivyo sasa unapata kuna ule ako otherwise, then in a group of beautiful ladies. So huyo ndikaa ndio defense. Huyo ndio mamba sasa kwa hiyo group.
Ndiye the mamba. Lakini Okay.
Ndio mamba. I don't understand.
Na understand. Inakaa joke, but in another way, but it doesn't sound like a joke.
Like she defends the other people because you find that even when you, I don't want to use very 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 harsh words towards these women, but unapatanga huyo mamba sasa hata ndio kona ethics.
Mamba, yani unamuita mamba.
Ndio kona ethics, ndio kona morals, ndio ana control wengine. Wana wanataka kufanya vitu mbaya, maybe hata ndio anatoka kwa
Yeah, at least yeye ndio ana contain, yeah.
ndio anatoka kwa ngori, yes, because wengine unajua maybe they are being approached by so many men.
So kumake ma decision hapo na pale inakuwa ngumu.
So yeah, kumake a decision ni ngumu. Then unapata pia them, most of them wanakuwa easy to go because anajua I can use my face card maybe to get drinks in a club. I can seduce men when I want to someone.
But some me, I think of it different. Like I think of it this way, like who mamba, now the other one is pretty.
Okay.
So like the tuache kumuita
Okay, ni mamba tu.
unamuita mamba bwana. Ish. Okay. That girl.
Okay, go on.
So mi naweza feel like huyu saa mamba ndiye atakuwa easy go than this one who is more prettier.
Okay, it is always the flip. It is always the other way. Mamba atataka kucheza ile hard to get.
Oh, yeah.
Siko na understand. Like anataka kujiweka kwa class yao asi
Kupandisha standards.
yake ni imaginative. Unajua wengine they know they are pretty and they know they can use their pretty face card to get what they want. You understand?
Yeah.
But mamba kwa ina disadvantage at that moment. So at that moment yeye atataka they play hard to get. At some point when they are playing hard to get, yeye akuja atoa ile kadi yake ya okay, amekuwa too difficult, acha mimi kwanza nito.
Nito.
So yeye anatoka nao asi wadhi ama wenye amekuja kwanza yeye anato because wengine wanakosha tu hawezi kosa. You can understand.
Wow.
Ni kama tu msee ako na experience.
Anacheza tu na psychology. So ni just a psychological nini.
Kale kamsee kanakuja kulani kwanza nakatupa kwanza kwa nini kwa in the pool. Kwanza kapate the early warm. Juu unajua hata ukiamka saa 6 mchana lazima tu warm utapata imekungoja.
Imekugoja ile yako hiyo.
Ndio, yes, ndio utambarize. So the huu mamba saa at some point unapata ndio mkali, ndio nini nini. So ndio Sigi alikuwa anasema when you go to the club, sasa kuna wenye wanakuwa hard to get, like okay, you want to engage the group, but kuna mwenye ana repel anaona like you guys, we don't want you.
Kona kiburi. Then ukiangalia close because like mbona why you you're not the target, like
Uko like you're not the target, man. Get out of the way. Let me go for what I'm looking for. Understand?
but okay.
It's tough to say it, but ni kitu kaa hiyo.
Bana ni mbaya sana.
Huwa like unapata msee anawa kama impediment, ana protect what should be ama how it could have gone ama how it should go.
Unapatanga like okay, maybe utapata saa ni yako na ile story mingi imejaa. Then ndio like you're like utanyamaza lini nipige story, nataka kupiga story na huyu, so utanyamaza lini like.
Ndiye anafurahisha mbogi. Yes, ama unaenda kwa approach, hata unaweza kuwa umeenda kwa approach the other lady, then unaamua kwanza ni attack hii. Yeye anakuwa protective.
Ndio at least mneutralize venye tunasema by the
Eh, anakosa kuwa neutralized, so inabidi umeenda na mambo umeacha mwenye ulikuwa unataka.
na mamba.
Because pia mamba amekuwa protective na anataka kujiprotect.
Damn.
So what do you take of his remarks, like hawa mamamba sometimes wanakuwa too much
Ni mbaya sana. Haifai kuwa hivyo. Tunaambianga we are all made in God's nini
image?
image, ndio? Wonderfully and fearfully made. So then kuna ile beauty lies on the eyes of the beholder. The mamba bado kuna msena.
Unamdai.
Yeah, like hayalali juu yake. So we kama huoni anakubamba, just shut the fuck up.
Mimi nalala bwana. Nikiona mamba nalala kwanza.
Nyamaza tu, then wewe enda utafute wenye anakubamba like.
Naweza lala hata kwa club kwanza. But yeah, that's it. Hiyo ndio ilikuwa it was very fascinating.
Hiyo ndo imenasa.
Ilikuwa fascinating, like you find it's a very old joke, but it always makes sense.
Imenasa in the Yeah.
Unapata like nature, how nature plays. You find that it is survival for the fittest.
Yeah.
Unapata mamba si hata si kupenda kuwa ni protective, kutaka kudestroy what is happening because anaona kwa at disadvantage.
Nani anajaribu tu kusurvive bwana. Isho Na anajua, obvious anajua.
Anajua. Yes, because hata maybe hata kama unajua unaweza kuwa the people you're working with are 10 na wewe ni 8, At least unajua we ni it, so kuna disadvantage tu, so we ni mamba kwa hiyo group. You're not bad, but you're still mamba.
Oh, uko tu mwisho mwisho.
We ni mamba kwa hiyo kikundi bwana. So
Lakini mi naona kuattack like the females, it's not one of the best thing to do. Bear in mind, by the way, today ilikuwa girlfriend's day, by the way, so kuattack wanawake.
No, you're not attacking, attacking.
Then wanawake, yeah, that's kuattack wanawake bwana. It's like
No, so like for him he was like sasa ndio after ameongea hivyo, men of women now came up and saying that hii msee kama hutaki wanawake acha kuita nini sijui wanawake black ugly nini nini, because for him he was like, okay, no, the black one.
na emotions hiyo like you see, yeah.
So yeah, hakuwa anamaanisha all the black. Unajua kuna kuwa na black beauty also. So hakuwa anamaanisha all the black.
Alisema tu ni black, alisema black ndo wanakuwa na kiburi, wanakuwa na mdomo.
Yeah, hakuwa anasema all the black people, all the black nini girls are ugly.
So the black niggas, the mambas.
But yeah.
Sifai kuwaita mamba though.
So if I don't know, it's something that is difficult to comprehend, but this is what it is.
It is what it is, but
Kaende kaende, unachukua mwenye unataka,
mwenye unataka mwenye nakubamba.
maisha isonge.
Maisha isonge.
Yes. Now talking about receiving wherever you get. Now we go back to politics and what is shaping our Kenya today.
Yeah. Ay, bwana jo.
Over the week tumeona AishaJumwa ame migrate from UDA. Is UDA dying ama what's happening in UDA?
Kamtindo. Okay, for me I don't see it die because nimeona Kindiki ameenda kutembea na huko ilikuwa Northeastern.
Okay.
Yeah, huko anauza sera bado, so it's like many people should also join UDA. So I don't see it dying.
But Northeastern, I think hata kuna Gachagua amekuwa tuko juzi.
Gachagua alikuwa Northeastern.
I think Gachagua amekuwa huko kwa si ni Wasomali, Northeastern kwa Wasomali wa Turkana,
Yeah. Hiyo side ya Marsabit, Wajir, Turkana, yeah, huko kote.
Masai. I think Gachagua alikuwa huko na alikuwa anacheza na watu waria hapo, alikuwa anadanziwa mbaya mbovu. So okay, I don't know, but when you see the amount of migration that is happening in UDA, you always question yourself, is it really standing ama there is something that we should be talking about?
Sasa kuna siku ingine tulikuwa tunaongelea like venye watu huenda na wave. Unakaa tu chini hivi unaona hapa nimekaa hapa probability iko 0 point.
Wave is not favorable.
So
So that means nini, UDA is not haina touch na ground.
yeah, you can see that by now. Yeah, for now unaweza sema hivyo juu like ukiangalia ile wave DCP wako nayo, the leader Mwananchi wenye wanajiita, so already shafunika UDA. Hata mimi mwenyewe UDA nimeisikia leo kwa news, ilikuwa already nishasahau. Sasa kuna political party inaitwa UDA, you see?
So when people are migrating like that, it's not, let us say no, hebu jiweke kwa viatu za Ruto, what would you do different from what he is doing now?
Hey bwana, what else? Watu wana migrate, okay.
For me, I feel since the Ruto walipart ways na Gachagua, that is when he amplify his weaknesses and his everything.
Kwa Ruto sasa.
Then unfortunate for Ruto, time venye alikuwa ameplan kufurusha Gachagua from the chama, then Gachagua ende a dwindle, then a die off naturally, like from the politics, his political life ikuwe manze imefika mwi.
Oh,
It happens now, they ikaenda the otherwise, because we as people, we try to sympathize with people in the problem, because trust me, sahi Gachagua akaweza kuwa president, I would give him like few months, people will be up in the arms like, ah, okay, now he's the worst.
imesambaratika, yeah. The opposite. Takuwa, yeah, wana
Wanaanza now kuflip, kufungua zile chapter zake mbaya mbaya, kusema now his people wanaanza kumdefend wenye alikuwa ameingia na yeye, like, no, he's not bad, but now people are like, he's bad, he's bad, hataki kusikia, hataki kusikia vitu zenyewe.
It's very bad. Yeah, exactly. Tu kama what happened time ya Ruto.
There's one of the most nini very prolific nini trip huwa anafuata, anaitwa Mary Njoroge ama anaitwa aje. The very ardent follower of Gachagua. Anasemanga anakumbukanga venye alikuwa nini Ruto akienda kwa church akiombesha watu hadi analia, venye hata yeye mwenyewe alikuwa analia.
Akinil, oh.
How much nini invested do you get in politics?
How much?
Invested. Unaingia aje kwa how much, how deep do you get into politics?
I try to get
Tuseme kama time ya campaign, like unakuanga attracted aje, like tuseme kama do or die, kama umeamua kukufa na Kalonzo ni mi naenda na Kalonzo Go for it or not?
Kiende, kiende. Okay. I think this time sasa ndo naona naelekea hapo, like so, sijakuwa that much in politics before.
Oh, okay.
So like time kama hii sasa ndo naweza saa come up na msimamo niseme, no, if I'm going to die with Kalonzo, is Kalonzo and is Kalonzo. It doesn't matter ingie Huda.
Kama ni mbaya ama ni nini, yes, unahama kuhama na yeye.
Tunaingia na yeye. Yeah, akiongea na Ruto niko hapo.
Unaanza kusupport Ruto.
Yeah, juu nimesema ni Kalonzo, sasa ni Kalonzo, so maybe sahi.
There is this Kanu guy anaitwa Kiprono. Alikuwa time ya Gen Z maandamano. That man was too talkative about how Gen Z wanakandamizwa nini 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 venye SHA work.
Sikia.
Then all of a sudden sijui hata what happened. KANU ikaingiana na UDA kidogo mazee. Jamaa amesema venye SHA ina work venye kila kitu, hata venye maGen Z wanaongea ni ufala.
Kila kitu ika kila kitu ika flip. Venye Gen Z ni goons.
Najaribu criticize gava juu ina work na sijui nini nini. Then they flip cards. So would you really compromise your integrity, ama would you compromise yourself that much? Ama would you be so much invested into a political party, into a political figure to such a point whereby hata akichange una just change with them? How much would you get into it like I'm this kufa kupona, kaende kaende.
Yeah, okay. Ni kufa kupona. So kinda me, okay. That's what I'm saying, like sa nikiamua, like for example sahii niamue ni Kalonzo. That's why I'm saying, like hata aende ongea na Ruto venye asema hata ongea na Ruto, bado nitakuwa tu hapo. I'm like, okay, this guy bado amenibetray, but I'm still with him.
But I'm still working with him. I really don't care.
Yeah, so I don't care. So but pia manze ni risky. Ni risky.
How this is a political life. Sasa imagine wewe ni PA wa Kalonzo. Very close nini political ally, ama wewe ni MP umechaguliwa under chama ya Wiper. Would you now twist his words ama try to attack him while you are still in Wiper?
Obvious no. Obviously was like yeah, exactly.
So utakuwa tu nini as waver as you can. No, no, AishaJumwa campaigns for UDA. Hadi UDA ikakuja ikaingia kwa gava.
Okay.
Si ana kampeni kwa Kilifi, juu huko ndiye ametoka.
Okay, yeah.
So akapea nini UDA kura za Kilifi.
Kura za Kilifi.
Okay. So UDA venye UDA iliingia zinaanza ku award the loyalist. Akapewa nini CS position. Akawa CS wa agenda na sijui whatever.
Oh. So that's what happens by the juli campaign Ukambani nikapata kura mingi, so I'm going to give this.
So I think many people think that while giving these positions unafaa ku award first loyalty, because huyu ni msee alikusupport nini nini nini, he died for you. Then again now without even looking for kama msee anaweza hiyo position ama hawezi, first reward the loyalty. Like if you are loyal to me, I will give you this position because you can do what I want. I can ask you to do something and you do it.
So no wonder but
I think that's how they think, if I'm not wrong. So she was given the CS position. So when the Gen Z arose and nikasema you guys are doing nothing, si tutaanza kureshuffle the cabinet.
Ah, yeah.
Now she was left akasiviwa out at that moment.
Akatolewa.
Ile time alikuwa na shift shift watu.
Oh, yeah, by the way, kuna time Ruto amekuja ka reshuffle the CSs, no?
Kuna wenye alislip off. Immediately after nini, after Gen Z akarise. Then kuna ingine ya later. So hiyo after Gen Z ndio Katana akakuja akatolewa, that is Aisha Jumwa.
Akatolewa kabisa, akatoka.
Akatoka.
Okay.
Na akatoka na some few other people, sijui ni akina nani. But kuna wase wengine alitoka nao. So na pia at that moment I think ndio nini Gachagua alikuja pia akaanza kuatakiwa. Ndio pia Gachagua pia na yeye akatokanisha na wao.
Ah, akachunjwa.
But sasa AishaJumwa juu ya pia pili yake na venye nini pia Ruto anataka pia hataki kumpoteza because ya kura Kilifi. Akakuja akamweka kwa nini position ya board ya roads na Ken, I think Ken ama Kura, kitu kama hiyo.
So you see Ruto is sharp.
But people are like, okay, you cannot make a chairperson of a roads construction board na hana hata degree ya engineering, hana hata masomo yake tukiangalia because they are two one thing.
Hata ajui anything.
So akasema atolewe. So akaenda hadi kwa koti, koti ikamsimamisha. So ni kama alisikia baridi huko nje akasema hapa UDA I am not being respected enough.
UDA
So let me get out of this party.
Na katoka.
Akatoka sasa akakuja akaingia Mwananchi, Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi. The inaitangwa
Sasa ni kama hata aliingia ama ilikuwa tu fununu ile, unajua kuna sometimes political parties run rumors.
rumors. Rumors here, yeah.
Kwanza wanarusha rumors waone venye, ah, okay.
So ni
What are people saying?
kama venye Kalonzo alikuwa anasema, Ruto alikuwa anasema they will be holding a conversation, like so Kalonzo kwa zile za Ruto anasema tuna hold conversation, of which I'm not planning something like yeah.
Na mimi I'm not even close to him.
So
So naona like hata mi nikiweza kuwa politician sahi na maybe mi ni Kalonzo, nataka kuingia kwa Ruto, kwanza na pedal uongo kwanza penye nataka kuingia kwa Ruto nione how my base is reacting.
Oh, usikie.
Akikuwa hostile nasema Ruto hata sijai msikia bwana, that man, I've never heard about that man.
Ruto huyu msee hadi siwezi mkaribia.
I hate him to I hate him like kitu ingine, like hata siwezi taka kuwa associated with him. He's a goon. He's a leg shooter.
Unampea ati za?
Leg shooter.
Yo, by the way, unajua na alipromise, unajua he promised something like that.
Piga wasee mguu.
Sema ni okay.
Piga risasi ya mguu. So sa AishaJumwa akajaribu ku twist nikaa anaingia nini Linda Mwananchi, wasi akasema bana, the moment unaingia Linda Mwananchi you are spoiling the credibility. Hatujasikia Sifuna akiongea kitu, and the only person mwenye nimeona akiongea ni mwenye alikuwa anasema ametengeneza, anaitwa Caleb Amisi. Anasema ndiye alikuwa the founder ama the brains behind Linda Mwananchi.
Oh.
Akasema venye AishaJumwa kuingia chama hiyo ni kuharibu nini?
Ni karibu.
Ni kuharibu the face of the chama. Tena jana anamalizanga akisema the Kenya needs the renaissance.
Okay.
You need to renaissance the country. So you want to make it a revival. So looking at that, unaona like yes, people sometimes we joke a lot.
Too much.
Huyu ni msee mwenye alikataliwa na wasee wake, hakupewa hiyo kiti. Ile time alikuwa CS, people are like, okay, you guy, you are not doing your job.
Akatolewa.
Akatolewa. Then akaingia kwa board ya barabara, kujenga barabara, wasee akasema it's a no or and no.
It's not qualified. She or she's
She doesn't have any qualification, ana any degree, ana masomo yake. Hata tukiangalia masomo yake maybe hata tukiangalia masomo yake maybe tu arudishwe kwa agenda mahali ilikuwa, apewe tu cheo kidogo kwa hiyo side ya agenda, because huko ndio watu hawafikirii sana.
haifiki. Haifiki. Agenda. Mambo ni kazi ni kidogo. Hatuhitaji that qualification mingi.
Unafaa tu kusema nini, nataka kuongelea about gender violence. Naweza kuwa hata hujui what it is, but just mention the name, people will take it over from you.
So like doesn't mean like ukiingia tu kwa politics, tuseme tu umeingia kwa politics then ukakuwa so popular all of a sudden. Tuseme like now Sifuna. So tuseme tu kukua tu na like hiyo huge number, like hii inaweza kupea everything, si ndio?
So okay, one thing you should understand in politics, politics is about who speaks too much and whose conversation is being listened to at that moment.
Who speaks too much. Okay.
You remember time yake Morara Kebaso? He could say anything and people would say, okay, that is speaking like a messiah.
Yeah.
He has been sent to save the humanity.
To save us bwana.
Yes, because hiyo time ndiye alikuwa na flip all the books. Akisema venye nini Uhuru alikula pesa zia Eurobond, akakula pesa gani, ndio anajenga nini.
Hata anamsikiza. Yeye ndiye alikuwa Gachagua by that time.
Hadi anasema yes, ndio anajenga nao na Northland City.
Northlands, yeah, city.
You understand? Then anaenda kwa Gachagua na flip mapepa, anasema venye Gachagua sijui alikuwa na 2 million, 200 million, sijui hiyo pesa ilienda aje. He used to talk like that. Then anatoka hapo anarudi nyuma mbio mbio, anakuja anaanza kuattack mzee kama Ruto, ana flip anasema venye ame launch projects and they are not working. Anatoka nini Nairobi anaenda sijui wapi, anaenda Kisumu, anaenda Western. Hii barabara ililaunchiwa na hata haijaanza.
Hajaianza. So like na watu wanapenda hiyo story.
He was there. The moment he just alikapata epiphany, wasee sawa, akaja kumchangia do. Ako like, okay, you people mmeniacha peke yangu, mnataka ni hang na nani?
Mnataka ni wanikujie so.
Nao akakuja chini pole pole, sasa akakuwa acha niingia na Jubilee.
By the way, hadi saizi aliingia Jubilee.
Sasa hawezi ongelea mbaya Uhuru. Hata umpe nini.
So
Hadi zama wenye Uhuru ni mbaya, zama wenye Matiang'i hata alikuwa anachukua land ya wasee.
Matiang'i ako Jubilee, ndio?
Matiang'i kwa Jubilee, Matiang'i ndio the deputy nini?
Okay.
Deputy chairman ama deputy leader wa Jubilee.
Jubilee, okay.
So he's there. So hakuna venye anaweza sema kitu mbaya Matiang'i.
Juu uko ndani, yeah.
Yuko uko ndani. So politicians, they like making us feel like they are talking for us. But all of a sudden they are talking for themselves. They are not talking for us.
Ni business. Nakumbuka ukiniambia last time ni job.
Yes, ni kama sahi, there you go. Ni kama sahi wewe ukiwa socialite ama ukitafuta hiyo jina kuwa socialite, unaambia watu venye tuko pamoja nini nini, tupigeni, let us tupigeni huyu jamaa mwenye ananizuia kuingia mahali.
Mtu mpige tu muondoe.
Then the moment ushaingia hapo uko like, okay, now sasa nimepata hii kiti peke yangu, sasa mnataka tufanye aje watu wangu?
By the way.
So nakuwa mbaya. So hivyo ndio nini saa AishaJumwa na all the politicians do, like they make you believe that tuko pamoja, tunapigania wananchi.
Mko pamoja, yeah.
Those people are not even with you. They are not even thinking about you, not even once.
Not even for a moment.
So hata hawa diehards tunakuwa nao kwa kichwa.
Ah, those people don't care bana. They don't care even a little. Wako tu wako hapo kaende kaende. Kama unataka kutupea kura wewe tupe.
Wewe ukitaka
Ukiona James Orengo venye alikuwa anabambika wanasema venye anakaribisha nani AishaJumwa. Then kitu ingine funny ni utapata saa watu wenye wana castigate the movement ya AishaJumwa to Linda Mwananchi, maybe wameona AishaJumwa anaweza kuwa nini asset in Linda Mwananchi. Anaweza leta kura za Kilifi.
Za Kilifi.
But they are like, okay, oh, when that woman now gets to Linda Mwananchi, these people will have muscle in the coast. We don't want that. So the people who are allied to the government ama who are allied now to people opposing Linda Mwananchi wako like, AishaJumwa hafai kuingia Linda Mwananchi, anaharibu jina. Na wako sure tu kabisa they are not meaning what they are saying. And they just amplifying.
Wanapiga tu juu wanajua.
Yes, wana amplify to the little voice that is there. Ndio hata wa make sure wamewanyanyasa na wameweka chini nyi wote.
Lakini
There's nothing that will ever happen.
Those are politics. Politics za Kenya ni zingine za ujinga.
Si za Kenya, ni politics zote tu mahali politics zimefika. You go for it or you go home. Unapigania tu whatever you can get, just fight for your chances.
Ni job.
Ni kazi bwana. Kila mtu anatafuta kazi because niambie sahii kila mtu Gachagua kina nani wanasema kama Gachagua zia anasema venye mlima yote isiguze ni yake.
Anasema watu wache kuintrude mlima, by the way nimeona.
Yes. Wewe niambie kama akiingia hapo akiweza tuseme akiweza kuwa president leo. Niambie kama kila mtu yote ya mlima alimpea kura atapata position ama ata benefit by Gachagua being there ama controlling the government.
Ah, okay, wow. Hadi si mtu sidhani kama kuna mtu anaweza. Okay, Gachagua ni nani wewe?
The only people who benefit ni watu wenye wako karibu wenye wamepata tu position kidogo ta CS na maybe ni wenye alimpea do because you have to show value kwa nini nakupea cha hii kitu.
So si ati tu hakuna kitu inakuja.
There's nothing that you gain by putting a person there because huyu mtu practically mtu anafaa kuserve
The party.
The whole country, not the party.
Oh, the whole country.
Kama President Ruto anafaa kuserve the whole country.
Oh, yeah.
Hata ukiangalia sasa hii North Rift, wewe niambie ni maendeleo gani nini imeenda huko juu Ruto ni president huko Sugoi? Apart from yeye kujenga nyumba kubwa kwake na maybe kabarabara kameenda hadi kwake. Na kucheza kanaenda kanaishia kwake kwa mlango.
Time, na hivyo na ni hivyo tu.
Na ni hivyo, hiyo imeishia hapo.
Hadi hakuna branches. Wow.
But kama wewe ni mjanja maybe unaingiliana naye karibu karibu unapewa kiti ya CS, una benefit. But how many people, normal local people benefit?
Oh, by the way.
But from mpate mse aggressive mwenye hataki kusikiza watu, unaenda unajenga una develop watu wa kwenu. But pia ni ngumu because pia mtu mwenye hataki kuwa develop pia ni ngumu. I think I was talking this, sorry, I was talking this week about Ruto alikuwa anataka kuintroduce the Vision 2060. That is Kenya Beyond Vision 2030. Of which imekuwa ikipingwa sana. We are going to talk about that. Like anasema if we can envision a Kenya which is the developed like kina China, kina Vietnam, kina Singapore. Tunaweza enda mbali sana kina kama kina South Korea. Because hizo ni nchi tulianza nazo pamoja. So I was like, okay, let us say now Kenya imefika kama level ya China. Do you know sasa hivi venye China iko kila mtu anaisifu develop nini.
Kila mtu bana anataka
Kuna watu bado wanahangaika mbaya mbovu sana China.
Unajua tuna by the way, kama mimi nakuwa na hiyo mindset like siwezi imagine nimeenda place kama United States then nipate like Yeah, in fact na imagine kila mtu ako na gari.
Mtu ana nyumba. Kila mtu ako fiti.
Kila mtu ako na gari.
Kila mtu ukimwambia nipe $100 anakutolea tu kama pocket change.
Anakutolea, then it's like Yeah, that's what I Ndio mindset.
But kuna mtu hata si ukimpea $5 ako like hii mzee umeniokolea, yani umeniokoa tu kwa siku tatu. Nilikuwa ni dead. You gonna understand?
Okay.
So every time we are talking about fighting for a country, you should also look at what is your position in developing that country ama developing that position.
In that country.
So when Gachagua says that tunataka Mount Kenya yote ikuwe in one basket, wewe unafaa kujua you are in that basket, but also you shouldn't be like any other person. Unafaa kuwa like any other egg.
Just the feelers, huh?
Unafaa kuwa sasa uko hapo like sasa wewe you are bringing other eggs. Wewe unafaa kuwa when the decision are being made about Mount Kenya, you are making the decisions, you understand, and that people are getting your voice, understanding it. Otherwise you just vote according to what you think is best for the country. Usiende tu na waves ati juu Mount Kenya inapiga hivi acha mimi hata pia niende nipige.
Kufe na Gachagua.
Na pia unahangaikia huko. You don't know him.
The same Gachagua ni mwenye alikuwa anamwambia mkienda huko nje mnataka mapolisi walambe mdomo.
Like yes, like that man does not care about you people.
He does By the way, he doesn't.
As long as he says ako na hizo numbers, ako nazo, yes, he can go and now Anaweza enda kupetition apewe certain position in the current government. You see, akienda na akisema kwa hiyo namba ya Mount Kenya 4 million, aende aambie Ruto, "Sasa mi nataka tu, hata sitaki unipe hata deputy. Nataka CS kama watano watoke Wamunyoro, ama unichagulie CS watu wenye anajua anaweza control, chagulie huyu na huyu na huyu wa pinpoint." Then enda ambie, "Si mniingie hapo juu yangu, si mnipe hata 10% ya nini mshahara yenu, ama mnipe tu contract chini ya maji."
So like, ay, wow, mi sasa ndo najaribu kuunderstand politics sasa pole pole. So it's just ni inakuwa tu like ni kazi.
So politics, okay, hiyo position ni kazi, you're being paid.
Okay, yeah, you have been paid to serve the country.
Okay, we would assume that you're going to serve the people, but so imagine say you are a CEO, okay? Then umepewa a group of people. There are those who are willing to work and there are those who are not even willing. How are you going even to balance that number?
Ni ngumu.
Ama you are a CEO, si ndio? Then uletewe, umeingia ndio umeingia CEO ama HR ama senior manager. Then unaambiwa this is a group of five people. Hawa wawili ndio wanachapanga job vizuri, hawa wengine hawachapangi. Who are you going to promote?
Si hao wanachapa kazi.
Because they know what they are doing. So in a basket of nini votes, there are people who know that ukiingia hapo you can make decision for businesses to do well because huyu mtu ako na biashara. Kuna mwingine anajua ukiingia hapo kama MCA umetoka kwetu, naweza enda naweza kuja nibishe mlango kwako nikwambie, "Manze, si uajiri tu kijana yangu amemaliza shule, wana degree." Then you can unaweza sababisha. Kuna mwingine hata ana ties na wewe, ajui Kenya anaweza offer yeye, kazi yake ni kusema niko na kurohi mzee jioni wakwe.
Je, ni kweli.
Ajui hata ukiingia hapo difference yake itakuwa gani, hakutakuwa na any difference umeingia ama hujaingia.
Basically that's I think na hivyo tu ndo tunafanya, that's what you
Na hivyo that's how yes, that's how we fight mostly for the presidential position. Because mnaweka president hapo kama Ukambani, mnaweka president hapo Kalonzo ni wa Kitui.
Kalonzo.
Hajai develop kwa Tseikuru.
Yeah.
Alitoka Tseikuru akaenda kujenga Machakos. You understand?
But nasikia Kalonzo is very faithful person, that's why
Wase wa Tseikuru wanakufa nayo wanasema acha mambo ya faithfulness.
hajaijenga huko kwao. Like the man is never corrupt.
Wase wa Tseikuru wanahangaika kwa but anakufa naye anasema Kalonzo ni wakwe.
Ni wa kwetu.
Yes, wakiongeanga ile Ikamba yao ya mahoho.
But si alikuwa tu DP kama Gachagua. Gachagua alifanya nini kwa Kindiki?
Si nasema sasa, that's what I'm saying.
Kindiki amefanya nini kwa Kindiki?
Like you find this person mmeshampea position, hiyo ni ameshapata job.
Like,
For the next 5 years that person is employed. Wewe umeemployiwa na nani?
Okay.
So if you do not have nini ile inaitwangwa direct access to that person, I don't see the reason why you should be a yes, do or die for that person.
I die hard.
Unafaa kukua tu, I'm looking for values. I'm going to vote for president because he's going to bring development, he's going to bring change, but not just because you know them. That does not make sense.
Yeah, by the
But no, it's human psychologically we do not think like that. We are like,
Hiyo kufeel like competition, like
let me die with this person because of I have no reasons, but I feel I should die with that person.
I feel he is the best. Kama ile competition ya juu saa Wagikuyu ni wengi kwa serikali, so we have to inue Wakamba, so acha nivotie Wakamba at least aingie kwa gava, so
Yeah, like it makes sense because okay, I don't know.
that's just being tribal.
I feel I'm not even tribal. It's like I don't know how it is. But for me, if I'm looking for that position, na nakuja niwaambie venye sasa tushaoverturniwa, hatuna chance. Ndio mnipe hiyo chance niingia mimi nikiingia kwa kazi nimeingia manzi. Nyinyi mlikuwa mnapigania nini? What was in your mind?
Wakamba.
So always when you are fighting for something, you know what you are going to get.
Mkamba ingia kwa gava.
Ndio inaitwa the interest. Ndio unapatanga kule msee ana finance nini sana.
No.
The largest financier anakuwa anachuguzangwa because why are you financing the president that much? What is the interest in it?
Oh, okay.
You understand?
And what are you going to gain from it?
What are you gaining from it? Ndio maana unasikianga nini when you are dating, unauliza mwenzako, "What are you bringing to the table?"
Okay.
Because hata hauwezi kuwa tu na ati tunapatana tu tukaanishane. Unaget? There must be something that you are bringing na mimi ni bringing yake.
Yeah, to combine, yeah.
Tukishapatana now we can discuss on the table, tuseme, "Oh, umeleta hii, nimeleta hii. So let us move together." You understand?
Yeah. Yeah.
That's how life works. Now, life is about interest. You serve my interest, I serve yours.
That's how we are.
And life moves on.
Wow.
Unless your family. Of which even family kuna time, kuna ile sacrifice huwezi make just because you are not getting your interest served.
Yeah. Sure.
His family, but manze kwa hiyo asizi kuna ile mipaka siwezi vuka.
Yeah, kuna boundaries, lazima ukuwe na lines.
Understand.
Mtu asiumie.
Yes. So I think that's a good discussion. I would like us to talk about Kenya Beyond 2030, but acha tuongelee hiyo kesho.
Hiyo story ya Gachagua. Na Gachagua kupata intel before the president gives the speech, like
I don't think whether nataka hiyo story tuongelee kesho.
Tupige kesho.
Kenya Beyond 2030.
Okay.
So join us in our next video muone venye Kenya Beyond 2030 iko.
Okay.
Otherwise, when you are making a decision ama political decision, whatever decision you are making, always ask yourself where your interest lies. That's my take.
Yeah. The same thing, what are you going to gain? Si ati just kuingiza tu Wakamba juu Wakamba tuko wachache kwa gava, tuwajaze hapo, then you are not going to gain anything.
Yes.
In fact, if kama kuweka Mkamba kwa gava, it's like kurudisha Kenya nyuma, it doesn't make any sense.
Usimweke.
Yeah.
Kila mtu akae kwa kona yake yenye anaweza develop.
Kama mse wa Sugoi anatupeleka mbele, kaende sana.
Tupe
Kaende sana. Eh.
Otherwise, tupatane kesho kwa hii kipindi Tuisukume.
Tuisukume sana.
Yes, see you.
See you.